Ndugu zangu, leo nataka niseme machache, lakini nitaeleza historia fupi ya timu ya Pamba, kupanda na kushuka kwake, na hatimaye leo tunarejea tena. Timu ya Pamba Sports Club ilianzishwa mwaka 1964 na wafanyakazi wa mamlaka ya Pamba wakati huo TCMB, na ilijulikana kama Pamba Sports Club kwa sababu ilishirikisha michezo wa mpira wa miguu, lakini pia mchezo wa netiboli. Mawazo ya kuanzisha timu ya Pamba yalikuwa ni ya wafanyakazi wabobezi ambao waliongozwa na mzee Shabani Mwakayuga na marehemu Julius Mabula na wenzake, kwa ajili ya kuweka rekodi sawa kwa wadau wa mpira wa miguu hapa nchini. Marehemu Julius Mabula ndiye aliyekuwa mume wa Dr. Angelina Mabula, na kwa kuweka sawa kumbukumbu na historia, Dr. Angelina Mabula, mbunge wa Ilemela, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa netiboli ya Pamba Sports Club ya Mwanza. Kwa hiyo Dr. Mabula ni miongoni mwa watu wenye historia kubwa sana na timu hii ya Pamba ya Mwanza, na ndio maana amekuwa mstari wa mbele na mbunge mwenzie Mheshimiwa Stanislaus Mabula kuhakikisha kwamba timu ya Pamba inarejea tena. Ndugu zangu, Pamba Sports Club ilipanda daraja mwaka 1984 na mfungaji wa magoli pekee aliyetupeleka ligi kuu ya Tanzania mwaka huo 84 alikuwa anaitwa Halidi Bitebo Zembwela. Lakini mwaka 1990 Pamba Sports Club ilitoa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano na fainali ilifanyika visiwani Zanzibar. Pamba Sports Club waliifunga Malindi mwaka 1989. Malindi ndio walikuwa mabingwa wa Muungano baada ya kuifunga Pamba Sports Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na mfungaji wa goli alikuwa anaitwa Abdul Mariaka na alifunga goli hilo kwa njia ya penalti. Lakini kushuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza, timu yetu ya Pamba ilishuka daraja mwaka 2000. Mwaka 2000 timu yetu ilishuka daraja. Kwa hivyo Pamba Sports Club ilishuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza. Juhudi za Pamba Sports Club kurejea ligi kuu zimeendelea kufanyika na imekuwa miaka 24 sasa toka juhudi hizo zianze. Timu yetu ya Pamba katika kipindi cha miaka 24 imecheza playoff mara tatu katika juhudi za kurudi ligi kuu, lakini haikufanikiwa kupanda ligi kuu. Ndugu wananchi wa Mwanza na wapenzi wa soka, Pamba Sports Club ilikabidhiwa rasmi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 23 na bodi ya Pamba kufuatia maombi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 23. Lengo la kuomba timu ya Pamba ni kuendeleza michezo, ajira, biashara kwa wakazi wa Mwanza na kutengeneza utalii wa michezo, kwa sababu Mwanza ni jiji kubwa lenye watu 3,600,000 mkoa wote, lakini linalochangia pato la taifa kwa 7.6%. Kwa hiyo ni habu ya uchumi kwa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 23, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alitamka na kukabidhi rasmi timu ya Pamba Sports Club ili imilikiwe na kuendeshwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, na ili itimize malengo ya kuiendesha, kukuza mpira na kuchochea uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kutokana na ufinyu wa muda, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alishauri uongozi wa jiji la Mwanza uridhie mapendekezo na kuagiza kuunda bodi ya uendeshaji ili kuwahi dirisha la usajili lililotarajiwa kufungwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 23. Pia alishauri jina la Pamba liendelee kubeba asili yake, umiliki wa jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, na ushauri huu ulipokelewa Na timu kuitwa rasmi Pamba Jiji Sports Club. Sasa manufaa ambayo tutayapata baada ya Pamba kupanda, mojawapo ni kuongeza mapato ya jiji, service levy. Tunatarajia timu mbalimbali zitakuja hapa Mwanza kucheza. Tunatarajia kukuza vipaji vya vijana wetu, tunatarajia kuongeza ajira, tunatarajia pia kufanya Mwanza kuwa jiji la sports tourism. Sasa ndugu zangu wana Mwanza, nieleze malengo machache na mipango yetu. Kwanza, matarajio yetu uwanja huu wa Nyamagana ndio uwe uwanja wetu wa nyumbani wa Pamba Jiji. Mechi zote ndogo tufanyie hapa na mechi kubwa tuelekee uwanja wa CCM Kirumba. Ukiangalia unaona tuna jukwaa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, tuweke mpango wa kuongeza jukwaa la pili, lakini pia eneo bado linatosha, tuongeze majukwaa, uwe uwanja mzuri wa kutosha wenye VIP na majukwaa. Na katika kumwenzi muasisi wa timu yetu ambaye ameinjinia mchakato huu, sio vibaya hata jukwaa moja tukaliita jukwaa la Amos Makalla. Kwa hiyo tutakuwa tunamuenzi kwa vitendo. Lakini pia matarajio yetu, tutahakikisha uwanja huu tunaweka taa kwa ajili ya mechi za usiku. Lakini malengo yetu ni kununua basi la kisasa kwa ajili ya timu yetu ya Pamba. Kwa hiyo lile basi dogo litatumiwa na washabiki wetu wakati wanaifuata timu. Malengo yetu ni kujenga hosteli za kisasa kwa ajili ya timu. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na jiji la Mwanza. Lazima iwe na hadhi, iishi maeneo bora yenye hadhi inayofanana na jiji la Mwanza. Lakini nataka niwahakikishieni wananchi wa Mwanza, Mheshimiwa Makalla wakati ananikabidhi hii timu, miongoni mwa mambo ambayo alinieleza, alisema yeye ni mshabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini hajataka mambo ya Simba yaingie ndani ya timu ya Pamba. Na mimi nasema, na wala sio fedha ya kusema, mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga, lakini timu ya Yanga haina uhusiano wowote na timu ya Pamba. Na kiongozi yoyote atakaye tuingiza kwenye ushabiki wa vilabu vingine ndani ya timu hii, tutamuondoa mara moja. Timu ya Pamba sio tawi la timu yoyote, ni timu ya ushindani. Tutaunda timu yenye ushindani, yenye uwezo wa kushindana ndani ya kiwanja na yenye uwezo wa kutoa burudani kwa wanamwanza na kwa Watanzania. Mimi mkuu wa mkoa, dhamana na majukumu niliyopewa ilikuwa ni kuifanya Pamba irudi kwenye ligi kuu. Kazi hiyo tumeimaliza. Kwa hiyo sisi kuanzia leo ni washauri, hatutataka kuwa watu ambao tuko tunajihusisha moja kwa moja na masuala ya uendeshaji wa timu. Ni lazima timu iendeshwe kisasa, kisomi, kwa kufuata taratibu za uendeshaji wa timu. Hatutataka sisi wanasiasa sasa tuingie kwenye kutengeneza timu. Tunataka utaalamu. Kwa hiyo Kibamba, kamati yako yenye wataalamu na watumieni wataalamu na wastaafu wa Pamba veteran wawasaidieni ili muunde timu imara. Sisi kazi yetu ni kuja kuulizwa tu ushauri, na unapoomba ushauri sio lazima ufuate ushauri. Tunataka timu iwe huru, management ijiendeshe, na sisi wanasiasa tukae pembeni. Kazi yetu ilikuwa ni kuwasaidieni ili muweze kurudi. Mmesharudi. Kazi ya usimamizi na uendeshaji sio kazi ya mkuu wa mkoa, sio kazi ya ofisi yangu, ni kazi ya wamiliki wa timu ambao ni jiji la Mwanza. Mimi mkuu wa mkoa sita entertain majungu na fitina katika soka la mkoa wa Mwanza. Nataka umoja, upendo na mshikamano. Nyinyi watu wa TFF na chama cha soka, kama mmemaliza uchaguzi, Biblia inasema kura humaliza mashindano. Kama mashindano yameshakwisha, sasa basi msubiri uchaguzi mwingine. Narudia tena, na ili tusigombane, nataka mnielewe vizuri. Mimi sipendi majungu, sipendi fitina, napenda maendeleo. Na Rais Samia Suluhu Hassan ni mpenzi wa maendeleo. Na kazi yangu kubwa ni kumheshimisha rais hapa Mwanza, ili wana Mwanza waone kwamba rais ameleta mtu sawa sawa. Na mimi ninaamini kazi ya uwezo na uongozi ninauweza. Kwa hiyo watu ambao wanajiandaa baada ya timu kupanda kuleta fitina na majungu, ninaifunga milango yao hapa hadharani. Lakini wale waliojiandaa kuleta ushauri utakaosaidia Pamba iwe imara, chama cha soka Mwanza kiwe imara, ninafungua milango yangu, iko wazi, njooni, nitawapokea, nitawasikiliza. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mwisho kabisa, sisi ni wanakanda ya Ziwa. Natoa salamu kwa wananchi pia wa mkoa wa Mara, wasife moyo. Sisi, mimi na Mheshimiwa Amos Makalla, tumejipanga kuisaidia Mara kupitia Biashara United. Mpango kazi wetu ulikuwa kwanza Pamba ipande bila playoff, lakini pia tuwasaidie biashara. Ni wenzetu wa kanda ya Ziwa, ni fahari yetu pia, na mimi nitatoa nguvu yangu yote kuhakikisha mechi zao biashara wanakwenda vizuri, wanaishi vizuri. Basi kama kushindwa wakashindwe uwanjani, lakini hawataathirika popote. Na wewe mzee Gachuma unatoka Mara, ninakuelekeza kuisaidia timu ya biashara Mara. Ni lazima tuwasaidie biashara, ni lazima kanda ya Ziwa turudishe uwezo wetu na nguvu yetu, turudishe umoja wetu na upendo wetu. Kanda ya Ziwa kitovu ni Mwanza, lakini sisi ni walezi wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Ni lazima tuonyeshe uongozi. Jamani, baada ya maelezo yangu hayo, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza, ninawapongezeni sana wana Mwanza, asanteni sana. Ninaomba kwa dhati nitambue wale wafadhili wetu wote wakiongozwa na Mzee Gachuma Jamali, tutatoa orodha, lakini pia tumshukuru mdhamini wetu mkubwa kabisa, rafiki yetu Salum Mbuzi, Mheshimiwa Jambo. Yeye kwanza ameshatuahidi katika ununuzi wa basi la kisasa, na yeye ataweka fedha ya kutosha kupitia udhamini wake. Lakini pia shukurani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakati wa harambee ya kuichangia Pamba, tuliwasiliana na Mheshimiwa Rais na akamtuma kijana wake Abduli akatuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 10 kuichangia Pamba. Mheshimiwa Rais na familia yako tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais ni kielelezo cha wapenda michezo nchini. Tuendeleeni kumuunga mkono, tuendeleeni kumpa ushirikiano yeye na serikali yake, tuendeleeni kushikamana naye. Uwezo wa kuongoza anao. Hapa Mwanza leo ni siku ya furaha. Sihitaji kueleza makubwa ambayo rais ameyafanya, tutapata wakati mwingine wa kuyasema hayo, lakini itoshe tu wana Mwanza. Basi yoyote anayekufanyia wema mlipe wema. Tumlipe rais wetu wema kwa kumfanyia dua, lakini pia kwa kumuunga mkono, lakini pia akijitokeza kugombea, na imani yetu atajitokeza kwa uwezo wa Mungu, tumuunge mkono amalize kazi aliyoianza. Mwanza oye! Pamba oye!